I invested everything.
Nilikuwa nimewekeza kila kitu changu kwenye taifa langu kupitia jeshi la polisi, lakini ukweli ni kwamba kila kitu kilipotea bure tu.
I see everything went I wasted a lot of my earlier years, which if I could have gone somewhere, probably my lifestyle, my way of living changed.
Nilipoteza miaka yangu mingi nikiwa katika jeshi la polisi. Naweza nikasema kama endapo ningeshtuka mwanzoni na kuelekeza nguvu zangu sehemu nyingine, labda maisha yangu huenda angekuwa tofauti sana. Alivaa beji ya polisi kwa fahari kubwa, akalitumikia taifa kwa heshima kubwa, lakini nyuma ya saluti zote zile kulikuwa na dhoruba kubwa ikitokota kimya kimya.
Because I feared
Kutokana na kwamba nilimcha Mungu, niliheshimu sana sheria za Mungu.
I decided that I'm not going to take anybody's life just because.
Nikafanya uamuzi ndani ya moyo wangu kwamba sitakuja kuchukua uhai wa mtu yoyote yule eti tu kwa sababu ya kazi hii.
So that incident, that one incident brought up a lot of problems.
Sasa tukio lile moja liliibua matatizo mengi sana kwenye maisha yangu. Sasa aliyekuwa mkuu wa polisi Kisii kwa mara ya kwanza anavunja ukimya wake na anatuchukua hadi pale mambo yote yalipoanzia.
Okay, this is me, and as you look at this photograph, it was taken when I was doing my police constable to corporal
Sawa, huyu hapa ni mimi. Na unapoangalia hii picha unaona kabisa ilipigwa kipindi nilipokuwa nikifanya kozi yangu ya kupandishwa cheo kutoka kuwa polisi constable hadi kuwa corporal.
rank at the Kenya Police College, Kiganjo.
Na hiyo kozi nilichukua pale Kenya Police College kule Kiganjo.
After finishing the course, is when I became a police corporal.
Baada ya kumaliza hiyo kozi ndipo nikapandishwa cheo na kuwa corporal. Baada ya hapo nikapelekwa kazini mtaani sasa.
Then after that, I went to the field. I served under that rank of corporal.
Nikaendelea kulitumikia jeshi nikiwa na cheo cha corporal. Baadaye tena nikapandishwa cheo kingine, nikawa inspekta wa polisi.
Then later on, I again proceeded to another position, which is an inspector of police. While in the field is when I was now confirmed or appointed to a substantive position, a full inspector of police.
Nilipokuwa bado nikiwa nafanya kazi mtaani, ndipo nikathibitishwa rasmi kuwa inspekta kamili wa polisi. Ndio maana unaona hizi nyota mbili hapa. Hizi nyota mbili hapa ni za cheo cha inspekta.
That is why you see 2 stars here and 2 stars up inside.
Mwanaume huyu anaanza kuelezea safari yake ya kupanda ngazi, yaani vyeo kwenye jeshi la polisi. Na huenda hapa ndipo mambo yalipoanza kwenda kombo kimya kimya upande wa pili wa maisha yake.
So this is the position I was acting, or I was serving the National Police Service under during that period.
Hiki ndicho cheo nilichokuwa nacho au kazi niliyokuwa nafanya kwenye jeshi la polisi kitaifa wakati huo kabla sijaondoka.
And this one is the same thing.
Na hii picha nyingine pia ni ya wakati huo huo.
This is actually about the one you are seeing is a third
Hii ya tatu ni kama mfano tu wa vazi la kazi, lakini bado unaweza kuona hizo nyota mbili hapo.
but the 2 stars can be seen here. And then there is something here which is silver in color.
Na hapa kama unaona kuna alama fulani ya rangi ya silver na maandishi unayoyaona ni jina la jeshi la polisi la Kenya.
The letters here, it is the name of the Kenya Police Service. So, and
Nafikiri hayo ndiyo muhimu kwa sasa. Kutoka nyota moja hadi tatu, kila hatua, kila cheo na kila alama ni ushuhuda wa huduma na kujitolea kwake katika taifa. Hizi si picha tu, bali ni sura ya safari iliyojaa heshima hadi alipofika juu kabisa, kisha kila kitu kikaporomoka. Leo anasimulia hadithi yake si kama askari tu, bali kama mwanaume aliyeishi maisha ya kawaida, mwenye familia na aliyekuwa akiumia kimya kimya.
okay, thank you very much for coming to my house so that we can have this brief interview.
Asante sana kwa kufika nyumbani kwangu ili tuweze kufanya mahojiano haya mafupi. Jina langu ni James Henry Nyabuto.
My name is James Henry Nyabuto,
Nilizaliwa kwenye familia ya kawaida sana kule kaunti ya Kisii.
and I was born to a very humble family in Kisii County, and I went to primary school as usual, like any other child.
Nilisoma shule ya msingi kama watoto wengine tu.
Primary school, and then I did my 7th year exam.
Nilifanya mtihani wa darasa la 7 kisha nikajiunga na shule ya sekondari.
Then from there I transited to
Baada ya kufika kidato cha 4, nikafanya mtihani wa Kenya Certificate of Education,
and after my fourth form year, I did my Kenya Certificate of Education,
yani KCE, na nikafaulu vizuri sana.
and then I passed.
Nikawa nimepangiwa kuendelea na masomo hadi kufika form 6 kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwanasheria.
I was actually to join Form 6 because I was desiring to become a lawyer. It was not possible because the parents were not able
Lakini haikuwezekana.
to pay my school fees.
Wazazi wangu hawakuweza kabisa kumudu ada. Baadaye, baada ya kukosa nafasi ya kuendelea kidato cha 5, nikaamua kutafuta kazi ili pia niweze kuwasaidia ndugu zangu wadogo.
Later on, having been unable to proceed to Form 5, I decided to look for employment that can help me so that I could also help my younger siblings. I am an elder son in a family of
Mimi ndiye mtoto wa kwanza kwenye familia yetu yenye watoto 11.
11, 5 boys and 6 girls.
Kwa hiyo tupo wavulana 5 na wasichana 6.
So I found it necessary to look for employment.
Kwa hiyo nikaona ni muhimu kabisa nijitafutie ajira.
Unfortunately, in 1986,
Kwa bahati nzuri mwaka 1986 nikajaribu kujiunga na mafunzo ya polisi, na kwa neema ya Mungu nikafanikiwa kuwa mmoja wa wale waliochaguliwa kujiunga na jeshi la polisi la kitaifa, hasa kitengo cha GSU.
I tried my hand into police recruitment, and then I became fortunate as one of those who merited to join the National Police Service, and specifically the GSU. So I went to the GSU.
Nikaenda GSU, niliripoti kwenye shule ya mafunzo ya GSU, nikaanza kozi yangu ya awali.
I reported to GSU Training School, and then I started my course.
Baada ya kukamilisha mafunzo, nikapangiwa kazi mtaani.
I started my initial recruit course, and then after that I was posted to the field.
Nilipokuwa GSU, nilihudumu vituo mbalimbali. Kituo changu cha kwanza kilikuwa Mombasa, pale katikati ya jiji.
While in GSU, I served in various stations.
Nilifanya kazi pale kwa mwaka mmoja, kisha tukafanya kitu kinaitwa changeover.
And in fact, my first posting was in Mombasa,
Kwa wenzetu wa GSU wanaijua hii. Ni mabadiliko ya kikosi baada ya mwaka mmoja wa kuhudumu mahali pamoja.
and we were based in State House Mombasa.
Tukiwa kikosi kizima, tukahama kutoka Mombasa tukapelekwa Naivasha ambako tulikaa kwa muda mfupi sana, halafu tukapelekwa Transmara.
So I worked there for 1 year. Then we had what we call as a changeover for those who have been in the GSU. It's always a changeover which happens after 1 year of service in one particular place. So as a company, we changed from there.
Kazi yetu kule ilikuwa ni kuhakikisha kuna usalama, hasa kuzuia machafuko yanayohusiana na mifugo.
And went Naivasha, where we worked briefly.
Na sababu miaka hiyo mambo ya wizi wa mifugo yalikuwa yameshamiri, ndio maana tulipangiwa sekta hiyo.
And then from there we went to Transmara. Basically, what we were doing there is to provide security and to prevent issues to do with the cattle rustling, which was so prevalent in that area during those years. So after that, I worked again in Western Province, a place called Igeresi, in Busia County.
Baada ya hapo nikafanya kazi tena kule Jigerezit ambayo ipo mkoa wa Magharibi. Hii ni sehemu ya kaunti ya Gusii. Kisha tukapelekwa katika kaunti ya Trans Nzoia, sehemu inayoitwa Chepchoina au Endepesi.
Then from there we went to Trans Nzoia County, a place called Chepchoina or Endepes.
Kisha baadaye nikahamishwa makao makuu ya polisi ambapo nilihudumu hadi mwaka 1997.
So after that I was transferred to the headquarters, the GSU headquarters, where I served until sometime in 1997,
Kabla ya vazi rasmi na cheo, alikuwa ni mvulana tu kutoka kijijini Kenya. Pia alikuwa ni mmoja wa ndugu 11 ambaye maisha yake yaliundwa na nidhamu pamoja na kujituma. Mama yake alipofariki, hakufukuzia madaraka wala kupandishwa vyeo. Badala yake alichagua familia. Akaomba kuhamishwa karibu na nyumbani ili aweze kuwalea wadogo zake, maana kabla hajawa inspekta alikuwa ni kaka mkubwa tu wa familia, na hilo lilileta uzito wa majukumu aliyokuwa nayo.
attending interviews with my immediate seniors.
Baada ya hapo nikaanza kufanya interview pamoja na wakuu wangu wa kazi wa moja kwa moja.
So later on,
Baada ya interviews kadhaa, nikateuliwa kwenda kwenye mafunzo ya kozi ya kupandishwa cheo kutoka constable hadi kuwa corporal, na hayo yalifanyika kule Kenya Police College Kiganjo.
after some interviews, I was moved to attend a police constable to promotion course, Kenya Police College, Kiganjo, which is actually in the outskirts of Nyeri town.
Na iko chuo kipo nje kidogo ya mji wa Nyeri.
So I went there
Nilifanikiwa kufika pale.
after graduating
Baada ya kuhitimu kwenye kozi, nikapandishwa cheo kuwa polisi corporal.
course. I was later made up to a corporal, to a police corporal, and then I was posted back to the field
Nikarudi mtaani kuendelea na kazi kama kawaida, lakini sikukaa sana kwenye cheo hicho.
where I worked for some time. I did not work in that position for long.
Nikaendelea tena kufanya interview, na kwa sababu nilikuwa nimepita mitihani yote ya polisi, nikaitwa tena kwenye interview nyingine, wanaita utterance,
Then I attended other interviews, and because I had passed all the exams, all the police exams, I again attended another interview. They call it utterance, that a rank below the senior sergeant up to constable police.
ambayo ni vyeo vya chini kutoka kwenye senior sergeant kushuka hadi constable. Nadhani watu ambao wapo kwenye hiko kitengo watakuwa wanaifahamu vizuri utterance.
That's what is called as the utterance. So it was an utterance inspector of police course,
Kozi hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kupandishwa cheo kuwa inspector of police, na nikaambiwa nimefaulu kwenye hiyo interview.
and I was told that I was successful in that interview. Then I was told that I should continue working hard as I wait for an opportunity to go to Kenya Police College, which I went there.
Kisha wakaniambia niende kufanya kazi kwa bidii wakati wakisubiri nafasi yangu ya kujiunga tena na Kenya Police College kwa mafunzo ya cheo hicho. Na ukweli ni kwamba mwaka 2004 niliitwa kwenda Kiganjo kuhudhuria hiyo kozi.
I went in 2004. In 2004, I was in Kiganjo Police College.
Mwaka huo huo 2004 nilikuwa katika chuo cha polisi Kiganjo nikifanya kozi hii nyingine, ambayo kozi hiyo ilikuwa ni ya ulazima kuipitia kabla mtu haujateuliwa kuwa rasmi inspekta wa polisi.
Again, pursuing this course, which was a prerequisite for me to be appointed an inspector of police. And later on,
Baadaye mambo yakawa mazuri, nikawekwa kwenye nafasi ya kuwa inspekta wa polisi.
And things worked out.
Nikaanza kuvaa nyota moja hapa begani na nyingine upande wa pili, kuonyesha kwamba nilikuwa ninafanya kazi kama inspekta, lakini bado sikuwa inspekta kamili kwa wakati huo.
Then I was made up to an inspector of police. I was wearing one star here and another star here, signifying that I was acting as an inspector of police. I was not fully an inspector of police by then. This was in the same year.
Na hiyo ilikuwa bado ni mwaka huo huo 2004.
The same year, 2004.
Baada ya miezi michache tu, nafikiri kama miezi 6 hivi, ndiko nikathibitishwa rasmi sasa kuwa inspekta kamili wa polisi.
And after a few months, in about 6 months, I was now confirmed my appointment as a substantive inspector of police.
Ndio nikaanza kuvaa nyota mbili mabegani kama zile picha nilizokuonyesha mwanzoni.
And I started donning 2 stars here on my shoulders, as you have seen on those photographs and I've shared. After that,
Baada ya hapo nikaendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi. Ikanibidi kwenda kufanya kozi ya uchunguzi wa uhalifu.
then also later on, I attended investigations courses.
Kozi ya kwanza ya uchunguzi nilifanya mwaka 2005 katika shule ya mafunzo ya CID hapa Nairobi.
The first one was an investigations course,
Baada ya kozi hiyo nikahitimu vizuri sana, nikapewa cheti, kisha nikarudi tena mtaani kuendelea na kazi kama kawaida.
which I did in 2005 at the CID training school here in Nairobi. And after that, I qualified, I was certified. And then I went back to the field. During that time, I was appointed an OCPP, Officer Commanding Police Post.
Wakati huo ndipo nikateuliwa kuwa OCPP, yani Officer Commanding Police Post.
And then from there,
Kwa lugha nyingine unaweza ukasema kwamba ni afisa anayesimamia kituo cha polisi.
my seniors felt that I was eligible to become a court prosecutor.
Baadaye wakubwa wangu wakasema kwamba naweza kuwa mwendesha mashtaka mahakamani, yani prosecutor.
Then I was nominated to become one of the students who were also attending another course at CID Training School, which I did,
Ndiyo nikateuliwa sasa kuwa mmoja wa wanafunzi waliokwenda tena shule ya CID kufanya kozi ya uendeshaji wa mashtaka mahakamani. Na ninachoshukuru Mungu pia niliweza kufaulu tena.
came out successful.
Alipanda cheo baada ya cheo, tena kwa kasi sana. Akapewa jukumu la kuongoza idara ya uchunguzi wa uhalifu, nafasi nzito mno inayohitaji utumie akili sana, muda mwingi na uadilifu usiotikisika. Ufanisi wake ukawa unaonekana kwa wazi kabisa. Haukupita muda mrefu sana, akahamishwa kwenda idara ya upelelezi wa jinai DCI, nafasi ya juu zaidi yenye matarajio makubwa na mzigo wa uwajibikaji mzito. Lakini sio kila mtu alimkaribisha kwa mikono miwili. Kuanzia siku ya kwanza, mkuu wake mpya kazini alianza kumletea hali ya sintofahamu. Hapo ndipo mvutano wa mamlaka ukaanza kuchemka kimya kimya.
Later on, I was now transferred to
Baadaye nikahamishiwa rasmi kwenye DCI na nikateuliwa kuwa prosecutor.
DCI, and I was made up to a court prosecutor,
Nilipangiwa kituo kipya kule Kitui, mahali panapoitwa Mutomo. Hapo ndipo nilianza kazi mpya, lakini niliporipoti Kitui nikagundua kwamba mahakama ya Mutomo ilikuwa inafanya kazi siku za Ijumaa tu.
and I was posted to somewhere in Kitui, a place called Mutomo. So that is where I was operating. But upon reporting to Kitui, I realized that the court at Mutomo was operating only on Fridays. So my immediate supervisor, who was there, in this particular case, he was the DCIO. He is an equivalent of the current CCIO, that is the County Criminal
Msimamizi wangu ambaye wakati huo alikuwa ni DCIO, yani cheo sawa na cha sasa cha CCIO, yani Country Criminal Investigations Officer, ndiye aliyenipokea.
Investigations Officer. So I reported to him.
Alikuwa ni mtu niliyewahi kufanya naye kazi kituo kingine kabla ya hapo, hadi tulipomaliza kazi pamoja.
He's the one who was a gentleman I had worked with in another station previously.
Sikumuona kama tatizo hata kidogo. Niliona ni kawaida tu kuripoti na kufanya kazi chini ya kituo hicho.
And so we had delivered that station.
Akanieleza kwamba nitakuwa nikihudumu mahakama ya Kitui ambayo ilikuwa ni ya hakimu mkuu.
I didn't consider that to be a problem anyway.
Alafu siku za Ijumaa nitasafiri hadi Mutomo kwa shughuli za mahakamani kule.
Posted there that is.
Kwa hiyo tulikuwa tukisafiri siku za Alhamisi kuelekea Mutomo, tukifika tunalala, kisha kesho yake ambayo inakuwa ni siku ya Ijumaa tunaingia kazini kama kawaida.
So he told me that I was to remain in Kitui court, which was a senior resident magistrate's court. And then he told me that I was to operate from Kitui to go to Mutomo on Fridays. Actually, we were traveling on Thursdays. And then court there, and then later on we traveled back to Kitui.
Taratibu tulizokuwa tumekubaliana ni kwamba hakimu aliyepangwa kwenda Mutomo alikuwa pia anasafiri kutoka Kitui.
That was where we were residing.
Nilikuwa nikiongozana naye kwenye gari la mahakama, huku tukiwa tunaenda Mutomo pamoja, tunafanya kazi pamoja, alafu tunarudi Kitui pamoja.
On the procedure, on the program we had adopted is that which you had adopted was that the Duty magistrate who was to go to Kitui was also to travel from Kitui to those sites. So I was operating with him, was accompanying him in the judiciary vehicle, traveling to Mutomo, and then we conduct the business for the day, and then they came back. So later on, I started seeing some fluctuations that I was being I started witnessing some frustrations from my immediate supervisor.
Lakini baadaye nikaanza kuona dalili za vurugu na kukatishwa tamaa. Nilipoanza kuona hali hiyo, nilishtuka sana, kwa sababu kila nilipoenda Mutomo nilikuwa nikitakiwa kulala lodge ili kesho yake tuwe tayari kwa shughuli za mahakama.
I wondered because going to Mutomo, I was supposed to go there and spend a night in a lodging, so that in the morning we can go into our court businesses. So this continued for some time.
Hali hii iliendelea kwa muda fulani.
Then I realized that this guy, my immediate supervisor, because I believe I had been in another station,
Kisha nikagundua kwamba huyu msimamizi wangu ambaye nilikuwa nimemzidi kwenye cheo cha zamani huenda alikuwa na kisasi na mimi.
my consultants told me that probably this guy is out to revenge.
Washauri wangu wakaniambia huenda anataka kulipiza kisasi kwa sababu ya mambo ya zamani, lakini nikamwambia Mungu wangu, mimi nimekuja hapa kufanya kazi na si vitu vingine.
He's out to settle some scores with me. But I told my God that I came here to work, and I was expecting and praying that God
Na nikaomba kwamba Mungu aweze kunisimamia ndani ya hayo yote nilokuwa nikipitia.
will prevail on whatever was happening.
Nikaendelea mbele, na wakati fulani, kwa sababu nilikuwa peke yangu kwenye kituo cha zamani, bado nilihitajika kurudi kule kufuatilia baadhi ya kesi ambazo zilikuwa zimefika mahakamani kama mpelelezi wa kesi.
So I continued. And then at some point, because I was alone in the previous station I worked, because I was also required to go back and attend to those cases that had escalated, and were acting court of law.
Ilikuwa kazi yangu kuhakikisha nafika kwenye mahakama zile. Na wakati huo ndipo nikathibitisha kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ananipinga kabisa. Yaani alikuwa hataki kwenda na mimi sawa hata kidogo, na alikuwa na mpango fulani wa kuniua, yaani kiufupi kunivuruga kabisa.
So as an investigating officer, I was supposed to travel back. This is the time now I confirmed that this guy was completely against me, and he was out something.
Siku moja alinipa ruhusa ya kusafiri kwenda kuhudhuria mahakama baada ya kuitwa, lakini kwa bahati mbaya nilipokuwa nikirudi kutoka kule kituoni kuelekea Mwea, gari nililokuwa nikisafiria lilipata hitilafu njiani.
So one time he gave me permission after I was summoned to go and attend court.
Tulikwama njiani kuanzia saa 6 mchana hadi kwenye saa 10 au saa 11 hivi. Baada ya hapo gari likatengenezwa, tukaanza safari yetu kuelekea Nairobi.
Then unfortunately, when I was traveling back from that station, coming back to Nairobi, the vehicle in which I was traveling stalled on the road from midday to around 4 or 5 p.m. That is when it was fixed, and then we started our journey back to Nairobi.
Kisha ukaja ule mwito, mwito uliobadilisha kila kitu. Aliambiwa kuwa anahamishwa kwenda Nairobi. Akapaki mizigo yake yote kwa furaha, akiamini kuwa hii ilikuwa hatua kubwa katika taaluma yake, kwa sababu alikuwa akipelekwa mjini akiwa na cheo kikubwa, majukumu mazito, nafasi ya kuthibitisha uwezo wake katika kesi nzito ambazo zilikuwa zipo nchini katika masuala ya uchunguzi. Lakini mara tu alipokanyaga ardhi ya Nairobi, kila kitu kiliharibika. Hapo ndipo mambo yalianza kwenda kombo. Awali misukosuko ilikuwa ipo kimya kimya, maamuzi yakawa yanafanyika bila yeye kushirikishwa. Haikuchukua muda mrefu sana, hali ya kupuuzwa ikageuka kuwa balaa juu ya balaa, tena kukiwemo na makusudi ndani yake.
So upon reaching Nairobi, I realized that all the vehicles operating along that to my work station
Nilipofika Nairobi, nikagundua kwamba magari yote yaliyokuwa yakihudumu kwenda Kitui kwenye kituo changu cha kazi yalikuwa tayari yameondoka.
had actually closed down, so there was no vehicle which was going there, because it was beyond 6 p.m.
Hakukuwa na gari hata moja linaloelekea huko, na wakati huo ilikuwa ni zaidi ya saa 12 jioni.
when I arrived at the booking office of
Kiukweli huo muda hakukuwa na gari hata moja, na ilikuwa ni saa 12 jioni. Nikasema ngoja nimpigie simu msimamizi wangu wa mashtaka mahakamani ambaye alikuwa ni Chief Inspector.
So I called my court supervisor, who was a chief inspector. We used to call them OC prosecutions, or Officer Commanding Prosecutions.
Tulikuwa tukiwaita OC Prosecutions, yani Officer Commanding Prosecutions.
He was already informed that it's not going to be possible for me to be in court at 9 p.m.
Alikuwa tayari ameshaambiwa kwamba haitawezekana kwa mimi kuwepo mahakamani saa 3 asubuhi kutokana na kuchelewa kwa usafiri.
at 9 a.m. in the following morning because of what was happening that I failed to
Nikamuomba kwa heshima sana azungumze na hakimu wangu wa mahakama na amwambie kwamba nitachelewa kidogo.
So I told her, or rather, I asked her to liaise with my court magistrate and I informed you that I would be late. So the following morning, I woke up very early in the morning, around 5:30.
Asubuhi iliyofuata nikaamka mapema nikaelekea Kitui.
Then at 6, I was on my way.
Nikawasili saa 3:30 asubuhi, lakini nilipofika nikakuta kesi zote zilizokuwa zimepangwa kwa siku hiyo zimeshaondolewa kwenye orodha.
And I arrived around 10, around 9:30.
Nikamfuata hakimu, nikamuuliza kwa nini kesi zote hizi zimefutwa?
So by that time, I found that all the cases that were on the cause list that day had been dismissed.
Akajibu hakukuwa na mtu yeyote wa kuwakilisha upande wa mashtaka mahakamani.
So I went to the magistrate in the chambers and asked him what was the reason why those cases had to be collapsed. And he told me that there was nobody to represent you people in the court. So I went to my immediate supervisor, the OC prosecution,
Nikarudi kwa msimamizi wangu moja kwa moja, yule OC prosecutor, nikamuuliza.
asked her, then he told me that she forgot.
Akanijibu kwa kifupi, samahani, nimesahau. Tukio hilo pekee lilisababisha matatizo makubwa sana kwenye maisha yangu.
So that incident, that very incident brought a lot of problems.
Kisha uchaguzi mkuu ukafanyika, nchi ikaingia kwenye ghasia, ukosefu wa amani ukatanda mashariki mwa Kenya, ambako ndiko nilikuwa nimeteuliwa kufanya kazi. Nilifanya kazi usiku na mchana, nikiwafanya raia wawe katika hali ya usalama, huku nikihatarisha maisha yangu kila siku. Mpaka ulipofika mwezi wa pili, kiukweli nikawa nimechoka vibaya mno. Nilitamani tu nirudi nyumbani, niwakumbatie watoto wangu, nikae nao. Nikaomba likizo fupi angalau nipumue, lakini ombi langu liligomewa, yani walilikataa. Hata majibu tu yalichelewa, lakini hata majibu yenyewe niliyopewa ilikuwa ni kukataliwa kwa ombi langu, na ikafikia wakati nikawa nakaribia kabisa kukata tamaa.
There was another officer who came to me, and he was a chief inspector.
Askari mmoja akanifuata akiwa chief inspector, pia alikuwa ni rafiki yangu.
He came to me, equally my friend, he came to me and
Akanipa taarifa ya kusikitisha sana, ya kunivunja moyo. Akanieleza kwamba mkuu wangu wa pili kwa madaraka alikuwa amepanga kuhakikisha kwamba naadhibiwa tena.
brought a very unfortunate information to me
Nilijaribu kuzungumza naye kwa utulivu, kwa sababu alinijia na kile ambacho tunaweza tukasema ni barua ya notice, yani notisi rasmi ya polisi ilikuwa imechapishwa na nikatakiwa kuitia saini kuthibitisha kuwa ujumbe umenifikia.
that in my second immediate supervisor had planned to ensure that I was punished again. So I tried to reason with him because he had what he called as, he was notifying me. And the notification in the police were given the form of a hard copy or a hard paper where you are supposed to sign. You sign and then it confirms that you are now been officially signed. So when he came to me, I said, no, I'm not signing.
Nilimwambia hapana, siwezi kusaini hii barua.
He was actually the first person I consulted, and he told me that this guy,
Akanieleza inaonekana kabisa huyu mtu anakuwinda sana, ana nia mbaya na wewe. Na kilichonishangaza ni kwamba huyu afisa hakuwa anajua kuwa kulikuwa na tofauti yoyote kati yangu na huyo mkuu wangu.
it looks like this guy is after. So, you know, this is somebody who didn't know that I had a dispute or there was some misunderstanding previously, actually, because nobody knew that I had some differences with this gentleman. But now, here comes another guy
Lakini sasa mtu mwingine akatokea kwa kutaka kujua ukweli juu ya haya mambo.
who breaks this guy.
Mimi nikasema ndiyo, mtu huyu alikuwa na njama ya kunitoa kazini.
So I confirmed my fears.
Ujumbe wa afisa huyo ulikuwa wa wazi kabisa.
I confirmed my fears that this gentleman wanted to actually
Mkuu wangu hakutaka niondoke kazini, alitaka nifutwe kabisa kazi.
have me out of service.
Kutokana na njama zote hizo ambazo alikuwa amezifanya mwenzangu ambaye nilikuwa nikifanya naye kazi, zilisababisha kila kitu kwa upande wangu kutokueleweka, maombi yangu yoyote ambayo nilikuwa nikipeleka kucheleweshwa kujibiwa, na hata yakijibiwa yanakuwa yamekataliwa. Yaani kila siku ilikuwa amani inapotea kabisa kazini. Haikuwa sheria, bali ilikuwa ni visasi. Nilikataa kusaini barua ambayo hata moyo wangu tu haukuikubali. Uasi huo mdogo, kuchelewa kwenye hiyo kesi, ukaniweka kwenye shabaha. Nikaanza kupambana, nikaandika barua ya malalamiko kwa maandishi, nikaiwasilisha moja kwa moja kwa wakubwa, nikaipeleka hadi kwa chief inspector. Sikuwa tayari kunyamaza.
Also found that
Lakini nikaja nikagundua pia na wao mikono yao ilikuwa imefungwa, hawakuweza kunisaidia.
his hands were also tied. And he could not help. He told me that the hospital assumption, hospital has also agreed with this guy that he must be punished.
Akanieleza kwamba OSPD naye tayari alikuwa ameshakubaliana na yule mkuu wangu kwamba niadhibiwe.
So I wondered because I asked him, you are the one who gave me permission and in consultation with the
Nikamuuliza, mbona wewe ndiye ulinipa ruhusa na ulifanya hivyo baada ya kushauriana na wakubwa, mbona sasa mnanikana na mnataka niadhibiwe?
boss, who was the mistake. How come that you are now disowning me and you people want me to be punished? And it was barely 3 months.
Na haikuwa hata miezi mitatu, ilikuwa miezi miwili tu tangu nilipopokea onyo la mwisho.
It was barely actually 2 months before I received the last warning.
Ndipo nikaandika barua nyingine ya malalamiko, nikitumaini kwamba itafika mahali ambapo mtu anaweza kusikia kilio changu, lakini hakuna aliyesikia hata mmoja.
So that forced me to do a letter of protest, thinking that maybe someone somewhere could listen to my cry. And nobody ever listened to.
Sio wakubwa wangu, si mfumo wa polisi, hata wale raia niliowalinda hawakuweza kusikiliza pia. Nilijaribu kwenda kwa polisi, nikajaribu hata kwa wanahabari, lakini kila mlango ulifungwa kabla sijasema neno. Baada ya kufika mwaka 2008, nilikubali ukweli mmoja mchungu. Nikasema huenda jambo hili lisitatuliwe kamwe. Nilipokuwa nikipambana kuwalisha watoto wangu, niliomba kitu kimoja tu, cheti cha utumishi wangu, ili walau watoto wangu waweze kuendelea na shule. Lakini jeshi la polisi likanikatalia. Walisema kulikuwa na barua ya kugushi iliyotumika kufuta haki zangu zote serikalini. Waraka wa uongo ukatumika kuondoa miaka 22 ya huduma ya kweli. Uongo mmoja ukatumika kuzika ukweli wote ambao ulikuwepo.
I was called by the Kenya National Commission of Human Rights, and then they told me that this is what these people have done, but we advise that you take this step, which I have here, and I've actually shared it.
Niliitwa na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya, yani KNCHR. Wakanieleza, tazama, haya ndiyo watu hawa wamekufanyia, lakini tunashauri ufuatilie jambo hili kupitia mahakama.
They told me that you need now to pursue this matter through
Lakini nilikuwa sina pesa. Ninapambana hapa kuwalisha watoto wangu, ninahangaika kuhakikisha wako shule.
judicial mechanism.
Nisingeweza kupata tena pesa ya kuendesha kesi mahakamani.
Now, because I didn't have money,
Kwa hiyo nikaanza kuandika barua moja baada ya nyingine kufuatilia haya masuala.
I'm struggling here to feed my children. I'm struggling here to ensure that they are in school.
Nimeandika barua nyingi sana tangu wakati huo hadi hii leo.
I could not afford again to find another kind of cash or money to pursue this
Ni barua nyingi sana ambazo nimeshaziandika. Barua zingine hazijawahi kujibiwa na nyingine zimejibiwa, lakini majibu yake yalikuwa ni ya kunikatisha tamaa. Majibu pekee niliyowahi kuyapata ni kutoka kwa DCI na mengine kutoka Tume ya Huduma ya Polisi, yani NPSC, lakini maafisa wengine wote sijawahi kupata jibu hata moja.
So I've been following up, following up, following up, writing letters. I've written so many letters since that time to date. Others have never been replied to. The only reply I got was from the DCI, and that's the second one was from the National Police Service Commission. But the rest of the offices have never received any response or any write-up.
Lakini licha ya kupeleka barua nyingi mno, sijawahi kupokea majibu yoyote kutoka kwa maafisa wote wa polisi.
Though I've given them several letters.
Mara nyingi watu wanapoona mambo haya yote juu ya uonevu huwachukia wakubwa wao. Wengine huamua kufanya maamuzi ambayo yanawadhuru wenyewe kutokana na hasira isiyo na mahali pa kutua. Je, wewe pia ulihisi hivyo?
First of all, I want to confirm to
Kwanza kabisa nataka kuthibitisha kwa wanachama wa Tume ya Huduma ya Polisi, yani NPCSC, kwa wanachama wa Huduma ya Polisi ya Kitaifa, kwa maafisa wa DCI, kwamba yote yanayotokea sasa ni matokeo ya maamuzi makubwa.
members of the National Police Service Commission, members of the National Police Service, members of the DCI, that whatever that is happening
Unaposikia kwamba afisa wa chini amebeba silaha na kujitokeza waziwazi kupigana na mkubwa wake, ni kwa sababu ya masuala kama haya.
is a making of matters. When you hear that a junior officer has picked up arms and has gone full scale fighting his senior officer, it is because of this kind of attitude. So my appeal, all the senior police officers in Kenya,
Kwa hiyo ombi langu ni kwa maafisa wote waandamizi nchini Kenya. Nimesema wote kwa sababu wakati fulani nao pia walikuwa wadogo.
all the senior officers, because at some point they were also
Walianza pale wanakoanzia hawa wengine walioko sasa. Ni kwa neema tu ya Mungu ndio wakapewa vyeo hivyo walivyo navyo leo.
they started where we started.
Na hivyo vyeo havikutolewa kwa ajili ya kujinufaisha binafsi, bali kwa ajili ya kutumikia taifa kwa uaminifu bila uonevu.
They started where these other officers. It's only by the grace of God that they have been given those positions. And those positions they have been given, they are not to just satisfy themselves. It is there for service. Because that is what the word of God says. Me, I'm born again.
Maana ndivyo neno la Mungu linavyosema.
And in fact, had it not been that I was born again, I could have also taken the decision to fight my enemy,
Mimi ni mtu niliyempokea Kristo, nimeokoka kwa sasa, na kwa hakika kama nisingekuwa nimeokoka, basi ningeweza kuchukua maamuzi ambayo yangekuwa ni hatari kwangu hata kwa watu wengine, kwa sababu ningeamua kupigana na adui zangu wote, nikiwa na maana jeshi la polisi.
because this one who did not want or who never meant well for me.
Yaani namaanisha ningebeba silaha kupigana na wale wote ambao hawakutakia mema familia yangu.
So I could have gone to that extent of fighting.
Lakini kwa sababu namcha Mungu na ninaogopa sheria ya Mungu, niliamua kwamba sitachukua uhai wa mtu yoyote kwa sababu ya kazi hii.
But now because I feared God, I feared the law, I decided that I am not going to take anybody's life just because of this job.
Kutokana na kwamba kwa sasa sina sehemu yote ya kugeukia, natoa ombi langu la mwisho kwa afisa wa juu kabisa katika nchi hii, kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Siombi huruma, siombi msaada wa kipekee, naomba haki. Mimi ni mtu niliyelitumikia taifa langu kwa zaidi ya miaka 22. Niliinuka kutoka daraja moja baada ya jingine kwa nidhamu na heshima. Sasa naomba nafasi ya kujenga upya kile nilichonyang'anywa kutoka kwangu.
As a human being, Have so many challenges.
Nikiwa kama binadamu, ninapitia changamoto sana.
Now, I don't have formal employment.
Kwa sasa sina ajira ya kudumu na ninaye binti ambaye yuko chuo kikuu, alipata alama A na akapata nafasi ya kujiunga chuo kikuu.
I have my girl who is
Nilimpeleka mwaka uliopita, sasa yuko mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Egerton akisomea udaktari na utafiti.
in university. Speak actually, she passed, she had an A, and then she was admitted. I admitted her last year. She's now a first year student at Egerton University, pursuing medicine and surgery. Besides this girl, I have two other girls. One is in Form 2 and another one is in grade 9.
Zaidi ya huyo msichana, nina mabinti wengine wawili, mmoja yuko kidato cha pili na mwingine yuko darasa la 9, yani grade 9.
Soon transiting to senior secondary.
Anakaribia kuanza kidato cha kwanza cha elimu ya sekondari.
Is now in form 1. And all of them are supposed to pay school fees.
Wote wanahitajika kulipiwa ada ya shule, na kama ada haijalipwa hawataweza kuendelea na masomo yao.
They cannot continue with their education if school fees is not paid.
Na hawa ndio watu pekee ninahitaji kuwekeza ndani yao. Wengine ambao hawakufanikiwa kwenye elimu kwa sasa wameshakuwa watu wazima, lakini hawa wadogo waliozaliwa ndani ya maumivu, mateso na machungu, naomba kwa moyo wangu wote niweze kuwasimamia vizuri katika elimu yao.
And I think this is the only people I need to invest in. The others whose education was affected, they are now grown up. But these ones, because are born through hell on earth, I would kindly request and appeal even to the president himself.
Ninaomba sana.
He's my president.
Na maombi haya naomba yamfikie rais wangu William Ruto.
I'm also appealing.
Yeye ndiye rais wangu na pia ndiye kamanda mkuu wa majeshi, kwa sababu ukiwa askari unabaki kuwa askari siku zako zote za maisha.
And he is my commander-in-chief. Because once a soldier, you remain a soldier.
Ninamuomba yeye pia kama rais wangu, kama kamanda wangu mkuu aweze kunisikia.
He's still my commander-in-chief. I'm also appealing that anybody who feels touched by this story,
Na yeyote anayehisi kuguswa na safari yangu hii, uko huru kabisa kunisaidia. Unaweza kunitafuta.
you are very free to contact me.
Sihitaji zaidi ya kile ninachostahili. Naomba tu kile ambacho ni sahihi ili niweze kuwalisha watoto wangu, kuwasomesha na kusimama tena kwa miguu yangu miwili, kwa sababu hakuna mtu anayetoa maisha yake kuitumikia nchi hii akaachwa ateseke kimya kimya.
I joined the National Police Service when I was very young. I was a very young boy.
Nilijiunga na jeshi la polisi, nilikuwa kijana mdogo kabisa.
And I invested everything in the service.
Nikawekeza kila kitu ndani ya jeshi la polisi, lakini sasa ni kama kila kitu kimetupiliwa mbali tena kwenye shimo la maji taka.
But it is as if everything gone to the drain. I wasted a lot of my earlier years.
Nilipoteza miaka yangu mingi ya ujana, miaka mingi sana, ambayo kama ningetumikia mahali pengine, pengine maisha yangu yangekuwa tofauti sana na jinsi yalivyo leo.
I wasted a lot of my years, which if I could have gone somewhere, probably my lifestyle, my way of living would have changed.
Maisha ya watoto wangu, wale ambao elimu yao iliathirika kwa sababu ya haya, sijui kama wataweza kurudi katika njia iliyonyooka, kwa sababu hata wao walikuwa wanaona yale ambayo nilikuwa nikipitia.
The lives of my kids, whose education was because of this, I don't know whether they will recover. I don't know whether they recover, because they also knew I was with my son, one of my sons, when I went to one of the senior officers. And this man mentioned before my son that you must not mix issues to do with your family.
Nilikuwa na mwanangu, mmoja wa watoto wangu wa kiume. Wakati nilipokwenda kwa mmoja wa maafisa waandamizi, yule afisa akaniambia mbele ya mwanangu, usichanganye mambo ya familia na kazi.
I wonder
Nikajiuzulu. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini na ilikuwaje?
why.
Kwa sababu ninafanya kazi kwa ajili ya hawa watoto.
I'm working because of this. And then my children, my son, up to date, he remembers.
Na tangu siku hiyo mwanangu hajasahau. Hadi hii leo ananiambia, baba, hawa watu ni waovu sana, sio watu wazuri hata kidogo, kwa sababu kama hawakuwa waovu wasingekufanyia hivi.
He tells me that, these people are very evil. These people are very evil because if they weren't evil, then they could not have done what they did to you.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, uona kipi cha kumshauri mzee huyu? Tuwekee komenti yako na ataisoma. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.